Karibu katika mjadala kama ambavyo tumekujuza na tumekudokeza hapo awali kwamba mara hii yanafanyika maonyesho makubwa ya fursa za uwekezaji kwenye madini kule Geita, na haya ni maonyesho makubwa kabisa ambayo yanagusa katika nyanja ya teknolojia. Tutazungumza hapa na uongozi wa mkoa wa Geita. Tulikuwa tuwe naye hapa Martin Shigela ambaye ni mkuu wa mkoa huo, lakini yeye bado ana shughuli za hapa na pale. Kama atafika hapa tutazungumza naye, lakini kwa sasa studioni amefika katibu tawala wa mkoa ambaye ni Profesa Godius Kayalala. Tutazungumza naye hapa, lakini pia mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita tutakuzungumza naye hapa Zahara Chuzi. Karibuni sana na habari za Geita.
Asante sana. Salama tu.
Furahi kukuona tena katibu mkuu. Mara mwisho tunazungumza hapa ulikuwa kwenye ndio.
Kwa katibu mkuu uwekezaji, viwanda na biashara.
Ehe. Sasa hivi unasema ni new experience ama ni shughuli mpya hiyo
Yes. Ingawa sio mpya. Unajua katibu tawala ni katibu mkuu.
Ni katibu
Katibu mkuu yupo kwenye sekta, katibu tawala yupo kwenye area.
ndio. Kabisa.
Lakini
Na uzuri upo katika sehemu ambayo kuna utajiri mkubwa sana wa madini ya nchi hii, sehemu ambayo pia inatazamwa kwa jicho la tofauti kutokana na uwekezaji mkubwa ambao umefanyika kwenye madini. Mara hii mmekuja na maonyesho haya ama fursa hizi za uwekezaji kwenye madini, hasa mkigusa zaidi kwenye teknolojia.
Ndio, ndio.
Hebu tufafanulie hapo kuhusiana na programu hii. Karibu sana.
Yeah, nashukuru. Kwanza maonyesho haya sio mapya. Hii ni ya tano. Wanasema ni maonyesho ya tano. Ila tofauti ya mwaka huu na miaka iliyopita, sasa haya ni maonyesho ya kitaifa.
Ndio.
Huko nyuma alikuwa ni mkoa unajiandalia maonyesho, unatengeneza unapoweza kufika. Lakini mara ya mwisho yale maonyesho ya nne, wakati wa ufungaji wa yale maonyesho, Mheshimiwa Waziri Mkuu alielekeza kwamba maonyesho ya sasa yawe ya kitaifa. Maonyesho yakiwa ya kitaifa yanachukua viwango vya kimataifa na yanaandaliwa chini ya usimamizi wa TanTrade ambao kwa mujibu wa sheria ndio amepewa hilo jukumu. Kwa hiyo mwaka huu kwa mara ya kwanza ndio yamekuwa elevated, yamefikia hiyo level ya kitaifa. Kwa hiyo yanakuwa na sura ya kimataifa. Sura ya kimataifa ni pamoja na washiriki ambao wanatoka katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo mwaka huu watakuwepo makampuni zaidi ya 40 kutoka katika nchi nyingine.
Ndio.
Lakini vile vile na yanayoonyeshwa pale ni mambo ambayo yako zaidi ya mkoa, ni mambo ya kitaifa. Tunazungumzia teknolojia ya madini, lakini tunajikita katika teknolojia ya dhahabu kwa sababu Geita ni mji wa dhahabu, lakini vile vile na umuhimu wa dhahabu katika uchumi wa nchi.
Sasa mkurugenzi, mjini pale pale nasema ndo penyewe ndo kitovu unaweza kusema cha biashara Geita na vitu kama hivyo. Labda kabla ya kuzungumzia haya maonesho, hali ikoje sasa hivi ya shughuli za watu za kila siku, uchumi, hasa tukizingatia kwamba wanategemea zaidi uchumi ambao unatokana na madini?
Kwa kweli kwa pale mjini sasa hivi naona shughuli nyingi zimeongezeka za uwekezaji, si tu kwenye uchimbaji wa madini, hata pamoja na kwenye kilimo, kwa sababu migodi mingi iliyokuwepo pale inatumia local content, kwamba vyakula vinavyotakiwa ndani ya mgodi kuwalisha wale watumishi lazima vizalishwe katika eneo husika. Kwa hiyo ukiona fursa ile ya migodi imeleta pia fursa ya kilimo pamoja pia na ufugaji.
Ndio.
Kwa hiyo shughuli zimeongezeka nje ya madini, pia tuna ufugaji wa samaki, mifugo mingine pamoja na kilimo. Kwa hiyo shughuli zimeendelea kuchachamka na uchumi unaendelea kuongezeka pamoja na wafanyabiashara wadogo na wakubwa.
Na hapo hapo umenikumbusha kitu. Geita inatazamwa katika jicho hilo kwamba inatakiwa ni sehemu ambayo pengine imeendelea zaidi kwa sababu kampuni kubwa zimewekeza pale na wanatakiwa kwa kweli wanachokipata pale wakirejeshe kwa jamii, na ndio maana kuna utaratibu ule wa CSR na inakadiriwa kwa mfano katika hizo halmashauri mbili, mji pamoja na halmashauri ya Geita, mnapata karibu bilioni 9 hivi nukta mbili kwa mwaka.
CSR.
Hizi fedha zinapaswa zionyeshe impact kwenye maisha ya watu. Pengine zinatumikaje na unajiridhisha kwamba unaona kweli maisha ya watu yanabadilika kutokana na shughuli ambazo zinaendelea?
Ni kweli fedha hizi tunahakikisha kwamba zinaenda kwenye shughuli ambazo zinagusa jamii moja kwa moja. Kwa mfano, tumejenga vituo vya afya, tumeongeza madarasa, watoto wameweza kusoma bila kubanana, Tumenunua madawati, watoto wameweza kukaa wote kwenye viti. Sambamba na hilo, tunajenga uwanja mkubwa wa mpira kupitia uwajibikaji wa mgodi kwa shilingi bilioni 2.4 kwa awamu ya kwanza. Kwa hiyo wananchi wa Geita watakuwa sasa na nafasi ya kushuhudia michakato ya ligi kuu wakiwepo pale pale ndani ya halmashauri yao, ndani ya mkoa wao, kuliko kwenda Mwanza au kwenda mikoa mingine na kutumia gharama kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo ni faida pia ya uwekezaji katika CSR. Sambamba na hilo, sisi kama halmashauri tunaangalia uwezekano ule mgodi kwamba siku ikija kufungwa basi tuwe na miradi mikubwa ya kimkakati iweze kutupatia fedha za kuendelea kutoa huduma kwa wananchi wa Geita hata kama ile migodi ikija kufungwa huko mbeleni.
Hapo ulipogusa uwanja umegusa wadau wengi sana wa michezo. Na hongereni kwanza, mna timu nzuri ambayo msimu uliopita amefanya vizuri ligi kuu, wamepata nafasi ya kushiriki mashindano ya Afrika.
Asante.
Kwa hiyo uwanja unatarajiwa pengine lini utakamilika?
Tunashukuru. Unakamilika mwezi wa 10 mwishoni, kwa sababu sasa hivi tayari majani yameshaanza kufunga na kuna ukamilishaji wa majukwaa, ticketing post na maeneo ya maliwato, na shughuli tuanze kuzifungua rasmi.
Kwa hiyo Geita watakuwa sasa wana uwanja wa nyumbani badala ya kutumia uwanja mwingine kama CCM Kirumba sehemu nyingine.
Wana uwanja wao mzuri kabisa wa nyumbani. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Tutazungumza zaidi mkurugenzi, tuje kwenye maonesho.
Karibu, karibu.
Kujaribu kuona hali kwa ujumla jinsi ilivyo na nini, lakini maonesho haya kwanza yanafanyika kuanzia muda gani mpaka tarehe ngapi?
Yes.
Niliona pia kwa namfuatilia mkuu wa mkoa akasema mpaka sasa hivi washiriki zaidi ya 600 wamejitokeza kushiriki. Karibu sana.
Ni kweli kabisa. Maonyesho haya yanaanza kesho tarehe 27, ni kesho I hope. Kuanzia tarehe 27 mwezi wa 9 mpaka tarehe 8 mwezi wa 10. Lakini kwa tulivyosema theme kubwa tunaangalia teknolojia inayotumika katika uchimbaji wa madini. Kwa makampuni makubwa hayana shida, wana teknolojia zao kubwa zinafahamika.
Ndio.
Lakini vile vile teknolojia yoyote inakuja na makando kando, tunaweza kusema kuna masuala ya uharibifu wa mazingira. Makampuni makubwa kwa mujibu wa sheria yameshapewa utaratibu kwamba mazingira yakiharibika wanachotakiwa kufanya ni nini. Lakini vile vile kuna wachimbaji wadogo wadogo wanatumia teknolojia ndogo, wao ni wadogo wadogo, wana masoko madogo. Kwa hiyo hawa inabidi wasaidiwe kwanza, wajue teknolojia mbadala ni ipi ambayo itakuwa na madhara kidogo, ambayo itawapa fedha nyingi, lakini vile vile ambayo itatumia sasa teknolojia.
Ndio.
Tukiangalia kwa sasa hivi mkoa wa Geita unazalisha karibu zaidi ya nusu ya madini yote yanayozalishwa na wachimbaji wadogo wadogo. Inafikia karibu tani kuanzia 6 minimum mpaka 8 kwa mwaka. It's a lot kiuchumi. Umeuliza vizuri ile dhahabu inasaidiaje katika mkoa wa Geita. Ni sehemu kubwa ya chanzo cha maisha katika mkoa wa Geita. Lakini vile vile ni hatari kama kuna teknolojia ambazo zinaharibu mazingira. Kwa hiyo mtabaki na jangwa na dhahabu huwa inakuisha chini. Kwa hiyo lengo la maonyesho haya kwanza ni kusoti teknolojia zipi zitumike na zipo ambazo zitaongeza uzalishaji.
Ndio.
Kwa mfano teknolojia iliyopo sasa hivi wastage ni kubwa sana. Yaani unapata katika 100 unapata 30, 70 inapotea kwa wastani. Which means ukiimprove technology hizo tani 8 zinaweza zikafika mpaka tani 30, 40 kwa wachimbaji wadogo wadogo. Itakuwa na impact kubwa. Lakini vile tunasema mtu aliyo katika madini asiangalie tu madini, kuna madini pamoja na vitu vingine.
Ndio.
Unaweza ukaingia katika madini ukiwa kama supplier kwenye value chain. Wewe badala ya kuchimba madini unapeleka mchele kwenye migodi, tayari utapata maisha yako pale. Na tumeona kwa mwaka mmoja hizi kampuni kubwa kama GGM ambao wanasema ndio the fourth largest in Africa, ni kampuni kubwa ya 4 kwa ukubwa Afrika.
Ndio. Afrika.
Kwa mwaka mmoja inatumia dola milioni 270 kwa vitu wanavyotumia vya kusaidia migodi iende. Hiyo ni karibu bilioni 600 ya Tanzania, ni pesa ambayo inamwagika tu pap. Kama ingekuwa inabaki Geita, maisha ya Geita ungeona yalivyo. Tunajua sehemu kubwa haibaki Geita. Suppliers wakubwa labda ndio nyinyi mko Dar es Salaam na nini. Kwa kwanza ni kuwasaidia hawa watu wajue kwamba unaweza ukaingia katika mgodi ukiwa una supply mafuta, ukiwa una supply mchele, ukiwa una supply chumvi, ukiwa una supply vitunguu.
Ndio.
Na hizo fursa zipo, na hata serikali imeweka utaratibu wa kuwasaidia watu pale kujifunza namna ya kusupply katika ile migodi mikubwa. Kuna Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, NEC, lina program kabisa imejikita katika kuandaa watu wanaopeleka supply kwenye makampuni ya madini. Wakati fulani tulikuwa tunasema hawa watu wanaagiza mayai mpaka kutoka nje. Wao wako serious. Akitaka tray 30 kwa siku lazima azipate kila siku.
Ndio.
Yaani hamna mtu pale ana muda wa kwenda kutafuta hayo mayai. Mkishasainiana kila siku mayai tray 30 ziwepo.
Uwezo huu umekuwa ni mdogo kwa wa suppliers wetu huko nyuma, walikuwa hawajajiandaa. Leo atapeleka tray 30, kesho ataenda kuangalia mpira Azam, atasahau kule tenda imepita. Sasa hivyo vitu ni watu inabidi waandaliwe, au atapeleka mayai lingine dogo, lingine kubwa, lingine lina kifaranga ndani. Lazima ujue quality wanazozitaka. Those are very high quality consumers.
Yeah.
Lakini kwa kifupi tunadhani maonyesho haya yanakumbusha haya mambo yote, kuonyesha kwamba kuna mgodi mkubwa unahitaji vitu fulani, hata kama ni mdogo unachimba, uchimbe vipi hili upate nini? Na kuna NGOs ambazo wametengeneza hizi technology kwa ajili ya wachimbaji wadogo, watakuwa na demonstrate pale. Kuna vifaa watakuwa na demonstrate na kuwakumbusha tu watu kwamba madini huwa yanaisha. Kwa hiyo there are times unaweza kusema once upon a time kulikuwa na mji unaitwa Geita, ulikuwa tajiri ukafilisika kwa maana madini yalikwisha chini ya ardhi. Kwa hiyo fursa nyingine kubwa kwenye maonyesho ni kuonyesha kwamba kuna fursa nyingi za kiuchumi katika mkoa wa Geita zinazofahamika na zisizofahamika. Kwa hiyo kazi yetu sisi kwenye maonyesho ni kuonyesha hivyo vitu, lakini maeneo makubwa mawili tukianzia ukitoa dhahabu ni ufugaji na kilimo. Ufugaji wa samaki, ufugaji wa ng'ombe, ufugaji wa mbuzi, ufugaji wa kondoo.
Ndio.
Then kilimo. Geita inazalisha sana mchele. Geita inazalisha karibu kila zao, ukijaribu pale linaota. Kwa hiyo vitu vingi traditional, watu walikuwa wanaangalia tu pamba, wanaangalia miogo. Kila zao ukijaribu pale linaota. Kwa hiyo sisi kwa namna gani tutapangilia yale mazao muhimu kwamba haya mawili matatu yakitoka yatasaidia maisha ya watu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kifupi, hayo maonyesho yatakuwa yanazunguka. Unaona madini, unaona kidogo teknolojia za kunenepesha ng'ombe. Kuna program kubwa ambayo imeandaliwa. Tuko na wenzetu wa Afrifarm, Vodacom, wanatengeneza hizi apps ambapo badala ya kuwa na shamba kubwa la kufuga ng'ombe, kila mtu anafugia nyumbani kwake. Lakini anafuga vipi? Chini ya instructions ambazo zinapita kwenye hizo e-extension. Anajua tarehe fulani ng'ombe anatakiwa apate vaccine, tarehe fulani inabidi ale nini, na vyakula vile vinakuwa available. Anajua kabisa huyu ng'ombe katika siku 90 inabidi ale vyakula gani, anenepe, auzwe ndani au nje ya nchi. Na kwa bahati nzuri tuna masoko tumeyapata ya nje, Qatar, Oman, Dubai.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni swala la kuandaa watu kuweza kuyaridhisha yale masoko. Kwa hiyo kwa kifupi nadhani nikaisema hivyo.
Qatar, Oman, Saudi Arabia pia na penyewe.
Yes, lakini hawa wako confirmed kabisa, ambao hata tukiwapigia simu saa hizi wanakuja. Qatar, Oman na Dubai.
Wanasubiri tu.
Wanasubiri tu na wameshatoa specifications, wameshaulizia CIF price kule kwao, kama ni Doha, kama ni Muscat, wameshauliza FOB price kama ni airport ya Mwanza au ya Dar es Salaam, maana wanataka kutumia ndege.
Ndio. Ndio.
Lakini kitu kizuri ambacho serikali ya awamu ya sita imefanya chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, moja ni mikataba iliyosainiwa nje. Kwa hiyo tayari hatuna kisingizio kwamba wapi pa kupeleka bidhaa zetu.
Ndio.
Lakini kingine ni kukamilika kwa ile cargo terminal ya Mwanza. Ni ya kisasa ambayo unaweza ukaipata sehemu yoyote duniani.
Sasa.
Ukiingia uwanja wa Mwanza pembeni kuna cargo terminal, ina kila facility ambayo utaikuta kwenye airport yoyote ya kisasa duniani. Kuna hizi reki za kusukumia mizigo inaingia mpaka kwenye ndege. Kuna hizi cold rooms wanazo 12 ambazo ni vikubwa tu vya baridi. Ukiweka mzigo wako pale unakuwa scanned, kama umeupaki vizuri unaingia kwenye hizo cold rooms masaa mawili matatu, unaingia kwenye ndege, unafika sehemu yoyote duniani. Kwa hivyo vitu vyote sisi kwa ujumla wake katika maonyesho itakuwa ni kuvionyesha kwamba vipo na kuna fursa, anataka kuingia hataingia vipi.
Sasa. Sasa.
Maonyesho haya ni ya tano, lakini kulikuwa na maonyesho ya nne ya mwaka jana. Mlifikia kiasi gani kile ambacho mlikuwa mmepanga kwa mwaka jana kuelekea sasa?
Kwa mwaka jana Kwa mwaka jana kulikuwa na washiriki wachache kwanza, lakini vile vile ndio imetengeneza base ya kushape na kuweka maonyesho haya.
Ndio. Naam.
Na vile vile mwaka jana kulikuwa na maombi mengi yaliyotokea. Moja ni kuwa na makampuni zaidi ambayo yana teknolojia mpya ambazo zinaweza zikasaidia hawa wachimbaji wadogo. Kwa hiyo mwaka huu kitu kilichoongezeka kikubwa ni focus kubwa ya kuhakikisha kwamba ni teknolojia zipi zinafaa kwa watu wadogo. Lakini cha pili, Wanazipataje hizi teknolojia? Ndio maana kutakuwa na mabenki ambayo yana finance. Maana mabenki yana level ya kuchukua riski hasa kwenye sekta ya madini. Pale ambapo hawana uhakika, wengi hawatakuja. Lakini katika hizi model mines ambazo tutazionyesha ni kuonyesha na methods gani ambazo unazitumia kujua kwamba pale chini unapochimba kuna nini. Nadhani mmeshafika kwenye migodi kule ile ya kienyeji. Anaweza akachimba chimba hapa mpaka anafika Ubungo anatafuta kilo moja tu. Lakini teknolojia ya kisasa kama ni Ubungo, utaanzia Ubungo pale pale, ndani ya muda mfupi utapata kilichopo, kikiisha itakuonyesha hapa sasa hakuna kitu, you move na kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo swali lako zuri, tulichokiachieve wakati ule kilikuwa ni kidogo, lakini kili create maswali kwamba sasa tu shape maonyesho yawe na faida gani.
Sawa sawa. Geita ni mkoa ambao kuna uchimbaji, shughuli za, na kama unafahamu shughuli za uchimbaji ni shughuli ambazo zisipowekewa utaratibu mzuri zinaweza zikasababisha uharibifu mkubwa wa mazingira. Na hasa tukiangalia maeneo ya mji unakuta wakati mwingine joto linaongezeka na hali ya hewa inakuwa sio nzuri. Mnafanya utaratibu gani kuhakikisha kwamba hizi shughuli zinakwenda sambamba na utunzaji wa mazingira, mkurugenzi?
Kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi, tunahakikisha tunapotoa vibali vya ujenzi basi tunaweka kile kipengele kwamba kila anayeanza kujenga lazima apande miti kuanzia 10 na kuendelea. Wakati jengo lake linaendelea, basi na miti inaendelea kuchipua ili uhifadhi wa mazingira uendelee. Pamoja na hivyo, tunaendelea kutoa hamasa na kuwaonesha hawa wanaofanya shughuli nje za uchimbaji kutumia njia mbadala za nishati. Kwa mfano yale majiko yaliyodisainiwa na watu tuliwapa hela za vikundi za 10%, kutumia kuni chache, kutumia pumba, kutumia mkaa unaotengenezwa na taka. Kwa hiyo haya yote ni moja ya jitihada tunazozifanya kuhakikisha uhifadhi unaendelea.
Sawa sawa.
Vipi kuhusiana na kuboresha pia mazingira ya wachimbaji wenyewe, hasa wachimbaji wadogo?
Kuboresha mazingira ya wachimbaji wadogo, tayari kama mji tumepanga eneo maalum kwa ajili ya shughuli hizi za uchimbaji, ikiwemo na kuweka wanasema illusion na plant, hiyo mitambo ya uchenjuaji, mitambo ya kuangalizia, wenyewe wanasema chabo, kuna Viswahili wanavyovitumia huko. Kwa hiyo tumepanga eneo specific kwa ajili ya shughuli hizi za uchimbaji ili maeneo yote yasiwe tena yameharibika kutokana na shughuli hizi. Tumetenga eneo la hekari 120, liko eneo la Mpomvu, ndio eneo la illusion na shughuli zote za uchimbaji ambapo zitakuwa zinasimamiwa na watu wa madini na watu wa mazingira kuhakikisha zile chemicals zinabaki eneo lile na zinahifadhiwa vizuri zisilete madhara na usalama pia wa wachimbaji.
na usalama wa wachimbaji wenyewe.
Katika hilo la mazingira, katibu mkuu, katibu tawala, umesema mnajikita zaidi kwenye teknolojia na hizi bila shaka mnahakikisha kwamba zinakuwa zinalinda mazingira, hazileti uharibifu kwenye mazingira.
Kabisa.
Pengine mnatarajia nini kitabadilika kama hizi teknolojia watu wataweza kuzitumia? Na je, unaonaje uwezo wa watu kuzimudu hizo teknolojia, hasa wachimbaji wadogo wadogo ambao ndio mnawalenga zaidi?
Kwanza ukiangalia mchimbaji, wale wachimbaji ni wadogo, lakini fedha wanazotumia ni nyingi katika kubahatisha. Yani kama ile anapo struggle anatafuta madini, ana struggle kupata pesa.
Ndio.
Na ukiangalia how much they spend wakati mwingine is more than ambayo angetumia kama from day one angekuwa na teknolojia ambayo hizo chabu anaita whatever they call, kwamba anajua anachimba nini, atapata nini ndani ya interval fupi.
Yeah.
Kwa hiyo uwezo wa kumudu pale hakuna shida, lakini hata kama hawataweza, kama nilivyosema, kuna NGOs, kuna mashirika ambayo yako tayari, yanajua yanawekeza katika teknolojia, yakijua kitakachopatikana ni kikubwa, kwa sababu impact ya kutumia science, ya kutumia technology, ya kutumia vifaa vya kisasa katika madini ni kubwa sana, yani huwezi ukaimagine na investment katika sekta nyingine yoyote ile.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano nimesema saizi wanachimba tani 8 kwa mwaka kwa wastani. Wote wangetumia teknolojia tunazozungumza sasa hivi, ingekuwa ni kama tani 40, kwa sababu nyingi inakuwa wasted, yale matakataka yanayobaki yeye nadhani amemaliza. Lakini kuna madini na kuna wengine wajanja sasa hivi anakusanya yale mabaki na anapata dhahabu nyingi kuliko mtu aliyemaliza. Kwa hiyo impact kubwa ya technology ni productivity, ni kuongeza sana volume ya uzalishaji. Ukishaongeza volume ya uzalishaji, utaongeza fedha, utaongeza kipato, utapunguza sana umaskini. Umeuliza swali zuri, hawa tunawasaidiaje? Kwanza wanahitaji sana elimu. Sio kila mtu anafahamu exposure ya mwili wake Anaiweka katika chemicals anazotumia bila utaratibu. Kwa lazima mtu aambie bwana, hivi vitu unavishika pamoja na kwamba unatafuta kilo 2-3 za dhahabu, baada ya ukifikisha miaka 5 6 mwili wako utakuwa tayari umeshakuwa affected na vitu fulani. Kwa hiyo ni engagement kubwa inatakiwa, na wengi sasa hivi wanaelewa, kwa sababu anaona kwamba kwa kuwa na teknolojia nzuri kubwa anapata zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza tukazungumza hivi.
Sasa maonyesho haya tunatarajia yatafanyika wapi, na mtu ambaye anapenda kushiriki anaweza kutumia njia gani kuweza?
Yanafanyika Geita. Na Geita
Nazungumzia venue labda Ama
venue. Wakifika Geita pale ile njia inaenda Bukoba. Kuna sehemu wanaita EPZA. Ni eneo la yani liko barabarani sana.
Ndio.
Kutoka Mwanza wanaenda Bukoba, wanaenda Chato. Ukishaingia mji wa Geita, yani wala hufiki mbali. Pembeni tutaona dalili kwamba kuna vitu fulani vinaendelea. Na Geita unaweza ukafika kirahisi kwa ndege, kwa gari, kila chombo kinafika. Unaweza wakati ukitaka meli ukifika Mwanza ingia majini. Tuna bandari kubwa ya kisasa na yenyewe tutaitangaza katika maonyesho. Haijaanza kutumika lakini imeshakamilika. Iko sehemu inaitwa Nyamirembe. Umeona pale kwenye picha, nimeona ndio panapofanyika maonyesho. Hiyo ndio inaitwa EPZ. Inaitwa ni Bomba Mbili. Ina jina Bomba Mbili.
Sawa sawa.
Ukifika pale utakuta bandari naona natoka kwenye screen inaitwa Nyamirembe.
Ndio.
Ni bandari ambayo imekamilika, ambayo inatumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali.
Na utaratibu wa kushiriki hamna ile mambo ya kujisajili au mtu anafika tu pale?
Kwa mtu wa kawaida ukifika tu unaingia. Kwanza hamna kiingilio.
Ndio.
Utakuta tu kuna maonyesho, utaingia, utaangalia, utaulizwa maswali, utaondoka zako. Ila wale washiriki ndio lazima awe na banda, awe na sehemu ambayo atakaa, ataonyesha vitu vyake, vitafungwa pale, vitakaa siku zote hizo. Lakini kwa mtu wa kawaida unakwenda tu na kushuhudia.
Hizo nafasi za kupata banda bado zipo au?
Bado zipo. Bado zipo. Tulisema hatutazuia. Tulikuwa tunataka watu, mwaka jana walikuwa 300.
Ndio.
Mwaka huu tukasema labda 600. Lakini mpaka sasa hizo wameshavuka. Lakini tumejiandaa. Wakiongezeka na sisi tunaongeza space. Kwa sababu wanasema the more the better. Ndio tunaweza tukapata vitu tunavyovihitaji kwa kuwa na washiriki wengi zaidi.
Juzi nilikuwa namsikia mkuu wa mkoa anasema wamefika zaidi ya 620 ambao walikuwa mpaka wakati anazungumza walikuwa tayari wamesha confirm kwamba watashiriki. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mtu ambaye anataka kuweka banda pale kuonyesha vitu vyake anatakiwa sasa achana na huyu ambaye anataka kushiriki kama mshiriki wa kawaida. Huyu ambaye anataka kuweka banda pale anatakiwa kufuata taratibu zipi hasa?
Huyo ni kuregister tu, na kwanza kuna link ya maonyesho, lakini vile vile akiwasiliana na mkoa, saizi mkoa mzima, iwe private sector iwe public sector, ukiuliza tu maonyesho watakulidi tu pale, watakuunganisha kwa wahusika. Lakini bado nafasi ipo kama tulivyosema, hatujazuia. Tunachokifanya sisi ni kuongeza sehemu ya watu kukaa na kuonyesha vitu vyao.
Sawa sawa. Na tutajaribu kuzungumza pia na baadhi ya wafanyabiashara, pengine labda uongozi wao kuweza kujua namna ambavyo wamejipanga kuchangamkia fursa hii, lakini pia wao kama wenyeji wanawahakikishia nini watu kutoka maeneo mbalimbali kuhusiana na ushiriki wao katika maonesho haya makubwa kabisa ya masuala ya teknolojia ya uchimbaji wa dhahabu. Wakati tunasubiri tupate kiongozi mmoja hapo wafanya biashara, labda katibu mkuu, katibu tawala mkoa wa Geita, pengine tuambie mnatarajia nini baada ya maonesho haya kufanyika, labda pengine nini kitabadilika? Unajua shughuli kama hii mnaandaa mkiwa na projection, mkiwa mnalenga kwamba kitu fulani kiweze kutokea. Pengine nini mnatarajia baada ya shughuli hii?
Asante. Kwanza kimoja kikubwa, kwanza watu waifahamu Geita. Contribution ya Geita ni kubwa sana katika uchumi wa nchi hii. Hiyo watu walikuwa wajui, na wengine wanadhani Geita ni mkoa maskini. Kwanza Geita sio maskini. Ukichukua hata kitakwimu kwa kanda ya ziwa sasa hivi Geita iko juu.
Ndio.
Hata nilipofika pale walikuwa wananiambia huu mkoa uko hivi na migodi mbona maskini? Nikasema mbona ukiangalia Geita pale nyumba za nyasi sizioni, mpaka ukienda vijijini. Lakini tulipokuja kukaa na wataalamu tukakuta it was the opposite. Sasa hivi Geita ina top mikoa yote ya kanda ya ziwa kwa utajiri. Kwa Kwa hiyo hii yenyewe kwanza watu waielewe, kwa hiyo waichukulie Geita kwa nafasi yake. Lakini cha pili, hata wakichukua kwenye level ya uchumi mkubwa wa nchi yetu, sehemu kubwa ya mauzo ya nje saizi Tanzania ni dhahabu. Na sehemu kubwa ya dhahabu yote, iwe makampuni makubwa, makampuni madogo, inatoka mkoa wa Geita. Kwa hiyo na yenyewe ni kitu kingine inabidi tukichukulie. Tukishakiwezesha hivyo, ni swala la kuhakikisha sasa ule mkoa unapewa nafasi yake. Wachimbaji wadogo wanaongezewa teknolojia. Tukiongeza teknolojia tunapata zaidi, tutapata zaidi, tutachimba zaidi. Kwa hiyo tunapozungumza achievement baada ya maonyesho ni hiyo.
Ndio.
Ndio kitu kikubwa ambacho tutakiona kwamba teknolojia zitatumika zaidi, mchango wa mkoa utaongezeka zaidi. Na sasa hivi kuna migodi mingine mikubwa, kwa mfano mgodi wa Nyanzaga ni mgodi mkubwa kama jiji na wenyewe unaendelea. Uliingia katika awamu ya 4 ndio uliposajiliwa huu mgodi. Upo katika wilaya ya Sengerema mkoa wa Mwanza, unaingia mpaka wilaya ya Nyang'hwale katika mkoa wa Geita. Kwa hiyo ni vitu vingine vipya ambavyo vinaongezeka kama contribution ya uchumi ya mkoa wa Geita. Lakini kitu kingine tumesema tutaonyesha fursa nyingine zilizopo za uwekezaji katika mkoa wa Geita wakati wa maonyesho. Kuna sehemu moja inaitwa Ibanda, inaitwa Ibanda Economic Zone. Pale kutakuwa na industrial park, lakini pembeni kuna irrigation scheme. Ni opportunity ambayo katika setting ya uchumi wetu hatujawahi kuona kitu kama hicho, kwamba pembeni kuna shamba la kisasa na pembeni kuna kongani ya kisasa ya viwanda, ipo njiani kuelekea mkoa wa Mwanza. Hicho ni kitu ambacho katika maonyesho haya fursa zile zitaonyeshwa, lakini baada tu ya maonyesho kazi kubwa itaanza, kwa sababu serikali tayari imekwisha toa fedha kwa ajili ya irrigation scheme ya Ibanda, lakini na wawekezaji wameshajiseti kwa ajili ya kuingia katika hiyo industrial park inaitwa Ibanda, ni kilomita chache kuingia katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo haya yote tuna imani pamoja na mradi wetu wa kunenepesha wanyama kwa maana ya ng'ombe, mbuzi na kondoo utaanza immediately baada ya maonyesho, lakini tayari wakulima wameshaanza kurejista. Mpaka wiki iliyopita walikuwa wakulima 204 na wanaendelea wanarejista ng'ombe. Wakiingia kwenye mkakati huo, ng'ombe watanenepeshwa, watapelekwa katika masoko ya ndani na nje. Na kuna machinjio ya kisasa kabisa nadhani iko Geita sasa, inaitwa Mpomvu, ambayo imekamilika. Ilijengwa kwa fedha za wafadhili, lakini chini ya Wizara ya Fedha imekwisha kamilika. Itafunguliwa hiyo machinjio. Ina uwezo mkubwa, inachinja ng'ombe 100 kwa siku na mbuzi au kondoo 50. Kwa hiyo haya yote yanawezekana, processing inawezekana, processing mpaka nje ya nchi inawezekana. Kwa hiyo kwa kifupi, swala la tutegemee nini, mimi ninayoyategemea ni haya.
Sasa na kwa niaba ya wafanya biashara wa Geita, kama ambavyo nimekuahidi hapo mtazamaji kwamba tutazungumza na kiongozi wao Betha Kasikana, pengine karibu
Asante.
Karibu sana.
sana hapa. Nafikiri patatutosha kidogo, katibu sogea hivi ili Betha apate nafasi ya kuketi hapa, japo natamani sana nikae karibu na mimi hapa kwa sababu tungekaa wanaume peke yetu afu kidogo tungechanganya ingekuwa vizuri, lakini sio mbaya.
Karibu sana Beth.
Nia yetu imeshaonekana. Karibu sana Betha, na
Asante sana.
ni fursa ya kibiashara na kama wafanya biashara mnaitazama kwa jicho hilo, na nyie ndio wenyeji kwa maana ya kwamba mna host.
Yeah. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwanza mmepokeaje fursa hii?
Kwa kweli maonyesho haya tumeyapokea kwa furaha sana, kwa maana ya kwamba hii pia ni fursa ambayo imeweza kututengenezea mawazo, kupanua mawazo ya wafanyabiashara hasa katika mkoa wa Geita.
Betha kidogo huko.
Kama ambavyo umeweza kusikia kwamba kuna vitu vingi vitakuwa hapo baadaye. Kwa mfano hizo tumepata hiyo fursa ya ugawaji wa hizo ng'ombe, kusambaza ng'ombe kwenye nje ya nchi. Kwa hiyo ina maana ni kwamba tuna uwezo mkubwa wa kupeleka nyama na biashara, ina maana kibiashara tunakuwa zaidi.
Peleka nyama ya ng'ombe, sio?
Na pia kuna vitu vingi ambavyo kwa mfano kwenye haya maonyesho tumeweza kualika pia wafanyabiashara mpaka wa nchi za mbali, wa mikoa mbalimbali. Ina maana wanavyokuja sasa wanaichukulia image ya Geita kwa mtazamo mwingine.
Ndio.
Unajua tu kabla ya hapo Geita ilikuwa haiko kwenye taswira ile katika ukuaji wa kiuchumi. Kwa hivyo maonyesho haya yamemotivate zaidi wafanyabiashara wengi na watu wengi kuja kuwekeza zaidi. Unajua Geita kuna vitu vingi sana ambavyo mtu anaweza akafanya kila unachogusa ni fursa. Ukigusa mradi wa samaki ni fursa, tayari ni fursa. Lakini kwa hiyo tunafurahia sana maonyesho haya. Kwetu yameleta mchango mkubwa sana.
Na mnatarajia nini sasa kwenye maonyesho haya?
Baada ya maonyesho haya, maana tunatarajia kwanza kuwa na wafanyabiashara wengi, wawekezaji wengi zaidi, kwa maana ya kwamba maonyesho yetu yamebeba watu mbalimbali ambao wanakuja kuwekeza, lakini pia tunatarajia mabadiliko kwamba mji utakuwa sasa, unakuwa kadri siku zinavyozidi kwenda, lakini pia kuna viwanda vidogo vidogo tunategemea viendelezwe, vilivyoko viendelezwe, lakini tunatarajia kupitia mkuu wetu, mkurugenzi wetu wa mji, mambo mengi mazuri yanakuja kwa sababu ametuahidi vitu vingi na vingi vinaenda kwenye mstari, vinafanyiwa kazi. Kuna eneo tumetengewa la viwanda vidogo vidogo ambavyo hapo vitaweza kuibua vipaji vingi, vitaweza kuibua fursa mbalimbali katika mkoa wetu.
Naam, shukran sana kwa muhtasari huu ambao umetujuza na ni kwa namna gani pia ambao mmekuwa mkiwashirikisha wafanyabiashara kuweza kushiriki kwa kiasi kikubwa.
Wafanyabiashara kwanza tumeweza kuwashiriki, kwanza hatubagui, tunashirikisha wafanyabiashara wote wenye vipato vya chini na vipato vikubwa. Tunao wafanyabiashara wakubwa na tunao wafanyabiashara wadogo, wajasiriamali, wenye viwanda vidogo vidogo na wenye viwanda vikubwa. Kwa hivyo zinavyopatikana fursa hizi huwa tunawashirikisha wote, lakini pia kuna kuwaga na mafunzo, huwa tunatoa mafunzo jinsi ya mwongozo wa biashara, kukuza biashara na kuendeleza kadri ya level za wafanyabiashara hao. Ndio.
Awali kulikuwa na changamoto ya kupeleka bidhaa zetu nje ya nchi na kuziweka katika viwango vya kimataifa. Hili likoje kwa sasa?
Hii changamoto kwanza inatokana na kwamba wafanyabiashara wengi yani inavyokuja kwenye upande wa kufanya supply, kupeleka bidhaa nje, hawajui kwamba hii bidhaa inatakiwa iwe na kiwango gani ili iwe inaweza kukidhi kuuzwa nje. Kwa hiyo tunajaribu kuandaa program ambazo tutakuwa tunawatrain wale ambao wanafanya exportation, wanao biashara ili bidhaa ili ziweze kukidhi kwenda nje. Kwa mfano tuna kilimo cha mananasi. Tunalima sana nanasi Geita, na hii inaweza ikaleta tija, nanasi zetu zikauzwa mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo tupo tunafanya mchakato wa kuweza kuandaa wataalamu wa train wakulima walime nanasi hizo kwa viwango gani, kama ni mbegu ziwe za viwango gani ambazo zinaweza kutoa mananasi na kuweza tunaweza tukafanya usindikaji. Kama nilivyosema, kuna eneo kubwa kabisa la uwekezaji wa viwanda ambapo tutakuwa tunatengeneza mananasi na kuweza kuyapeleka huko nchi za nje. Ndio.
Asante sana kwa hilo. Na wakati pia tunamalizia.
Ndio. Saa yako naona dhahabu. Nataka kuuliza sana kizushi kidogo bwana.
Ndio.
Tanzania tuna dhahabu nyingi Geita na nini, lakini Watu hawatuzivai dhahabu kwa maana ya kuta labda kiongozi pale anapiga cheni yake ya dhahabu.
Ndio.
Mkurugenzi. Shida nini? Watu wanakuwa wanaogopa kuvaa dhahabu.
Mimi nadhani kuna kwanza dhahabu kama dhahabu.
Kwa hiyo hata katibu mwenyewe pia sioni umevaa chochote cha dhahabu.
Dhahabu sijavaa, lakini nataka kusema kwanza dhahabu yenyewe ni bidhaa ambayo is very expensive.
Ndio.
Vitu ornaments ambazo ni za gharama kubwa. Lakini haimaanishi kwamba tunaweza tusi afford. Ni kuwa na hatuna mkakati wa kufanya hivyo, kwamba hatuna ile manufacturing base. Tunachimba dhahabu, tunatia kwenye ndege, kwenye maboksi, zinapelekwa nchi za nje. Kwa hiyo tuna mkakati vile vile wa kuitisha wawekezaji kusettle locally na kufanya manufacturing. Ikifanyika locally, hata bei labda zitapungua, interest za watu zitaongezeka, watavaa hizo dhahabu.
Ndio.
Lakini kuna swali zuri ameuliza dada kwamba tumejiandaje kupeleka bidhaa nje. Bado ni changamoto, lazima tukiri. Tuna tatizo kubwa kwa sababu masoko ya nje yana requirements zake. Lazima tuzijue. Tumejitahidi, tumefanya kazi lakini hatujaimaliza. Kwa sababu hata sasa hivi ambapo nimesema mkoa umeanza kuengage moja kwa moja na wawekezaji wakubwa kutoka nje ambao they are ready to take. Tunagundua kuna vitu vingi kumbe hatuvijui. Packaging, nauliza mnatumia mfumo gani wa kupackage nanasi? Ukitafuta hizo taarifa hata kwa wahusika TanTrade wapi na wenyewe wanajua kama tunashangaa. Kwa hiyo ni kwamba tulikuwa tumezoea kuzama soko la ndani. Tukitaka kwenda soko la nje lipo ni kubwa, lakini kuna kazi kubwa ya kufanya, kazi ya kuandaa watu, kazi ya kuelewa. Hata wanapouliza FOB price Dar es Salaam ni kiasi gani, hujui muulize nani. Ukimuuliza huyu naye anatafuta, anakuambia labda nimtafute mtaalamu wa kufanyia. Kwa hiyo ni eneo ambalo tutalifanyia kazi kubwa. Tunaona kuna ufa mkubwa wa taarifa mpaka bidhaa ifike nje. Na nanasi moja ikiharibika, mzigo wako wote unarudishwa na pesa zote umepoteza. Sasa unafanyaje? Uingeji kwenye CIF au FOB? Na yenyewe ni vitu vigumu vya kitaalamu kwamba wewe uko CIF achana nao, wewe ishia Mwanza Airport na wenyewe wawepo. Mzigo wa kwenu ni huu, chukua pesa zako, mizigo iondoke. Hiyo ni vitu ambavyo tutavifanyia kazi.
Shukrani sana katibu. Ila la kuvaa dhahabu ya mkurugenzi yuko vizuri. Mkurugenzi, kwa nafasi hii karibu, pengine kwa neno la hamasa kwa watu kuweza kushiriki katika maonyesho haya, lakini najua sio mwisho wa fursa ambazo zinapatikana Geita. Fursa nyingine pia ambazo zinapatikana Geita kwenye uwekezaji wa madini na mambo mengine ambayo yanapatikana Geita. Karibu sana.
Napenda kuwakaribisha wanageita wazawa warudi nyumbani kumenoga wawekeze. Napenda pia kuwakaribisha Watanzania wengine waje pia wawekeze kwenye uchimbaji, kwenye kilimo, kwenye ufugaji wa samaki pamoja na ufugaji wa mifugo mingine. Wote wanakaribishwa. Fursa hizi zinapatikana mkoa mzima. Halmashauri ya Mji Geita tumejipanga kutoa fursa hizi bure, lakini masharti na vigezo kuzingatiwa. Kwa mfano, mwekezaji anapokuja kuchukua ardhi ya uwekezaji anapewa bure kwa kigezo cha kwamba ndani ya mwaka mmoja awe ameshaweka biashara yake, inafanya kazi, ametoa ajira, serikali inapata fedha yake na mimi napata service levy yangu, naendesha halmashauri vizuri. Kwa hiyo nawakaribisha.
Ndio. Asante sana. Shukrani sana mkurugenzi.
Naam, shukrani
Na kwa upande wako katibu, karibu. Kwenye Kwenye hilo hilo.
Neno la mwisho. Sisi tunakaribisha watu wote wafuatilia maonyesho katika namna zote watakazokuwepo. Maonyesho haya ni kwa ajili ya taifa. Watu wajue kwamba nchi yetu ni kati ya nchi chache Afrika ambazo zina utajiri mkubwa wa dhahabu. Na maonyesho yanafanyika Geita kwa sababu nyumbani kwa dhahabu Tanzania ni Geita. Lakini haimaanishi kwamba mikoa mingine haina dhahabu. Dhahabu ipo. Basi ikifika kuanzia kesho watu waanze kufuatilia na wengine watakaofika pale waulize maswali, wazione fursa zilizoko pale na wajiandae kuzichangamkia.
Sawa sawa. Labda kwa niaba ya wafanyabiashara, lakini nitaka kusikia kidogo kutoka kwako. Kumekuwa na watu wanaongea mtaani huko wanasema bwana, watu ambao wanafanya shughuli za kwenye madini anapata fedha nyingi kwa wakati fulani, lakini baada ya muda mfupi zile fedha zinakuwa zimeisha. Mnashiriki vipi na wenzenu labda kupeana elimu pia ya nidhamu ya matumizi ya pesa ili pesa ambazo zinapatikana zionekane kweli zimebadilisha maisha ya watu na hali ya Geita pia, utajiri uliopo. Tukifika Geita pale tuone kweli utajiri huo wa madini. Karibu sana.
Sisi kama chemba wafanyabiashara huwa mara nyingi tunapenda kuhamasisha wafanyabiashara na wale wachimbaji ambao wao wanapata wakipata wakichimba mara moja anapata pesa kwa kiwango kikubwa, basi wakumbuke kuwekeza katika vile vitu ambavyo tunasema asset.
Ndio.
Ukiweka ukifanya kwa mfano ukiwekeza kwenye biashara kubwa ambayo unaweza ikamletea faida zaidi. Kwa hiyo tunazo pia tunao utaratibu wa kutoa semina za mambo ya utunzaji fedha, lakini pia katika semina hizo huwa tunaelezea fursa ambazo zipo, namna ambavyo mtu anaweza akafanya biashara, akaibua kitu cha kufanya biashara, kwa mfano kulingana na mazingira ambayo tuko nayo. Sasa hivi kuna maeneo mengi mtu anaweza akafika halmashauri akapata eneo akajenga hoteli. Kwa hiyo tupo tunatembelea pia wale wafanyabiashara wakubwa wa madini ambao wao wamewekeza zaidi kwenye madini.
Ndio.
Tunajaribu kuwahamasisha kwamba wasiishie tu kufanya tu biashara za madini bila kuwekeza kwa upande mwingine. Kwa mfano sasa hivi Geita inahitaji kuwapo kwa mahoteli mengi makubwa. Kama tunavyosema kwamba ni mji ambao unakuwa, wawekezaji wanaongezeka, kwa hiyo na tunahitaji vitu ambavyo vinaweza kufanya mji wetu uwe mkubwa zaidi. Kwa hiyo tupo tunahamasisha, tumeshaanza hizo program za kuwatembelea wale wafanyabiashara wakubwa wa madini ili waweze kuhamasisha waweze kuwekeza kwenye vitu vikubwa vikubwa. Yes.
Asanteni sana na karibuni tena wakati mwingine. Shukrani sana.
Asante sana,
Tunawatakia kila la heri pia katika
Asante sana.
karibuni sana
programu yenu.
Asante sana.
Geita.
Asante sana.
Asante sana.
Karibuni Geita.
Naam, shukrani. Asante sana. Tumekuwa hapa na mkurugenzi wa halmashauri ya mji Geita, lakini pia katibu tawala wa mkoa ambao una fursa nyingi na pia idadi ya watu inakuwa. Kwa mfano kwa takwimu za mwaka 2016 kadiriwa kuwa na watu milioni 1,900,000 hivi, karibu milioni 2, na wakitegemea zaidi uchimbaji wa madini, ufugaji na biashara nyingine pamoja na kilimo. Tumegusa kuhusiana na maonesho haya ambayo yanafanyika, lakini pia tumevuna pia mambo mengine kuhusiana na mkoa wa Geita, na watu wamekuwa wakifuatilia kuhusiana na maonesho haya, na kwa nazungumza na rafiki yangu Octavian Galakwila akaniambia kwamba atashiriki na anataka kwenda kuwekeza Geita, na wengine wote ambao wanakwenda kuwekeza Geita, kila la heri. Naitwa Good Luck, niko na Hilda, tutarejea baada ya mapumziko mafupi.